Unanikosea sana, haliwezekani.
Ha!
Dunia imebeba mengi, Mungu Baba tusamehe.
Nimekuja hapa kwa jambo moja tu. Tunamhitaji Zinduna arudi kazini iwezekanavyo. Umenielewa?
Zinduna ni nani?
Zinduna ni huyo ambaye unayemwita Mariam. Ndiye Zinduna. Anatakiwa arudi kazini mapema sana. Tunakupa ndani ya siku moja Zinduna awe amerudi kazini. Tunaelewana?
Na wewe ni nani?
Utakiwi kunifahamu kuwa mimi ni nani. Jua kwamba tunamhitaji Zinduna arudi kazini mara moja. Isipite siku moja. Tunamhitaji Zinduna arudi kazini.
Zinduna ambaye ni Mariam hawezi kutoka kwenye himaya yangu. Mnajidanganya.
Dunia imebeba mengi, Mungu Baba tusamehe, maana kuna muda twakufuru.
Samahani kwa kuchelewa. Nilikwenda kukutafutia kuni ili baadaye nikukolezee moto. Pole kwa kukaa muda mrefu mwenyewe.
Niko na kiu.
Kiu? Ah, ngoja nikakuchukulia maji basi.
Kiu yangu si ya maji. Sinywi maji kama nyinyi binadamu. Umeniweka mfungwa Matutu. Mbona unanitesa?
Ah, lakini
sijazoea mimi maisha haya. Siwezi Matutu.
Lakini Mariam, utaishi maisha hayo mpaka lini? Utaishi maisha ya kunywa damu mpaka lini? Eh? Na kitu kingine, kumbuka haupo katika himaya yenu, upo katika ufalme wangu. Na mimi hapa siruhusu kiumbe kunywa damu. Natamani uwe kama viumbe wengine.
Siwezi. Maji ndo nini? Nimekwambia niko na kiu. Nataka damu.
Mariam. Unapaonaje hapa?
Pazuri. Nimependa.
Nimekutoa nyumbani, nimekuleta hapa ili tuweze kufanya mazungumzo kidogo. Unajua Mariam, katika huu mgongo wa ardhi kuna vitu vingi sana. Kuna vitu vya siri, lakini pia kuna vitu vya dhahiri. Na miongoni mwa binadamu wachache ndio tulibarikiwa uwezo wa kuviona vya siri na vya dhahiri. Mimi ni binadamu wa kawaida, wala sifanani na wewe. Ila wewe sio binadamu wa kawaida. Mimi sinywi damu, wala mimi sili nyama za watu. Mimi nakula chakula cha kawaida na nakunywa maji na vinywaji vingine vyenye ladha nzuri sana, ambavyo natamani na wewe hata kesho na kesho kutwa uanze kujua ladha za chakula hivyo.
Nadhani leo nitakwambia kila kitu na utajijua wewe ni nani. Hivyo niko tayari uniulize swali lolote lile, niko tayari kukujibu.
Nimeshukuru sana kwa kunileta hapa, kwa sababu niko na maswali mengi ambayo yananitatiza. Saa ingine najikuta sijielewi mimi ni nani, sijui niko wapi, sijui pia wewe ni nani. Najikuta niko katika wakati mgumu. Yaani kuna vitu ambavyo natamani kula, yaani nahisi kiu, lakini si kiu ya maji.
Leo nitakwambia kila kitu na utajijua wewe ni nani. Wewe ni
Matutu. Sitaki umweleze kwamba yeye ni nani, na wala sitaki jifahamu kwa yeye ni nani. Sitaki umweleze chochote kile.
Matutu, mbona sielewi huyu mdada ni nani? Tafadhali naomba uniambie ukweli.
Jeusi, mimi najua mimi naye tuna ukaribu mkubwa sana. Bwana Jeusi, mpaka unaona nimekutafuta, basi ujue maji hapo shingoni. Kuna vitu vimenitokea hapa asubuhi, sio vikubwa sana lakini vimenishtua kidogo. Yule binti ambaye niko naye pale nyumbani, yule nani, mimi nimempa jina la Mariam. Kuna binti mwingine kaja kumfuata, anadai kwamba ametumwa kwenye himaya yao aje amchukue. Na ukizingatia sehemu ambayo mimi binti nimemtoa, siwezi kumwacha kirahisi rahisi hivyo. Umeelewa? Bila mimi kumtetea, yamkini sasa hivi angekuwa hayupo katika hii dunia. Kaongea vitu vingi paka nitishatishia upumbavu tu ambao mimi nimeona tu ni upumbavu. Ila kwa upande wangu bwana, yule binti mimi nataka nimbadilishe kutoka katika ushetani ambao anao na kumleta kwenye ubinadamu. Ila kikaa sawa, mimi nimuoe bwana Jeusi yule binti. Ndio.
Naomba nisikilize vizuri Matutu. Tena nisikilize vizuri na uweke akili yako vizuri kabisa. Kwanza swala la kumbadilisha yule binti awe binadamu, hilo swala haliwezekani. Mimi nipo hapa kijijini kitambo, umeelewa vizuri? Sasa unapoanza kuleta mada zako umbadilishe binti arudi katika umbile la kibinadamu, unanikosea. Tena unanikosea sana, haliwezekani. Haliwezekani. Yule binti nishamuona ananifaa katika kazi zangu kufanya hizi kazi. Yule binti usimtazame kwa kawaida, ana nguvu za ajabu. Na nimemwona ni binti fulani ambaye nikimweka katika shughuli zangu ananifaa kabisa barabara. Sasa swala la wewe kumbadilisha kuwa binti wa kawaida hai katika binadamu, hilo katika desturi zetu sisi alipo.
Lakini bwana Jeusi, mimi nikuletea taarifa kama mzee wangu, kama rafiki yangu, kama ndugu yangu wa karibu. Na kitu ambacho kimenitia nguvu zaidi ni uwezo uliokuwepo nao. Lengo unisaidie, uniongezee ulinzi na kunipa njia sahihi za kuweza kumtoa binti kwenye ushetani kumleta katika hali ya kibinadamu. Mimi nampenda yule.
Matutu, acha tamaa, utakuja kuolewa. Na Matutu, hapana. Nasema hapana. Tena nisikilize kwa makini na utege masikio yako vizuri kabisa. Unisikilize kama mwalimu anavyofundisha darasani. Nikuelekeze sasa. Yule binti namtaka katika shughuli zangu. Hilo la kwanza. Haupingi pale, haupingi. Haupingi hata kidogo nipingi. Ukitaka kunipinga unatafuta balaa. Yule binti ananifaa katika kazi zangu. Usimuone napenda penda sana damu. Yule ana uwezo mkubwa. Sasa nikimweka katika mstari wangu wa zile kazi najiona kabisa kwamba nafaulu. Sasa usitake kunipinga ukanipandisha mashetani mengine. Nisije nikafanya kitu ambacho kitakusaulisha na akili yako ikarukaruka kama chula vile kwenye maji. Na sisi katika tamaduni zetu haturuhusu kuoa. Acha tamaa Matutu, itakuponza hili.
Hizo Jeusi ni mila za zamani, zimeshapitwa na wakati. Tusiendeleze vitu ambavyo havina faida wala havina maana. Hivi hata Mwenyezi Mungu tu mwenyewe alisema endeni mkaishi na mnawapenda na mkazae kuijaza dunia. Sasa sisi ni nani mpaka tupinge hivyo vitu?
Ala, wajifanya jeuri eh? Wajifanya jeuri eh? Sasa fana na sasa kiuka ninavyosema mimi, fana unavyotaka wewe.
Mimi nimekuja hapa tu kukuomba ushauri kwamba una jinsi gani unaweza kunipa njia za kuweza kumbadilisha yule binti kuwa binadamu wa kawaida ili niweze kuishi naye, lakini huko mnapoenda mimi mila desturi ya kijiji kitanishinda.
Natoa kabisa katika akili yako. Huwezi ukambadilisha yule mwanamke awe binadamu wa kawaida na ingali
Mimi ndio maana Jeusi nilikuwa sitaki kuja hapa bwana.
Haliwezekani.
Haliwezekani.
Ha! Mariam.